Hili ni eneo la Temesa ambalo ni sehemu ya gereji ya serikali katika manispaa ya Moshi ukiteketea kwa moto, na kama ambavyo unaona gari hilo linateketea na bado moto unaendelea kusambaa katika maeneo mengine, na kama ambavyo unaona shughuli za uokoaji magari mengine unaendelea na watu wa fire kwa mbali wanasikika wakiingia katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kunusuru labda pengine sehemu ya vitu ambavyo bado havijateketea. Eneo hili ni sehemu rasmi kwa ajili ya serikali kurekebisha magari yake, lakini pia hata magari binafsi pia yako hapa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matengenezo. Na kama ambavyo unaona moto unazidi kuongezeka na moto unazidi kutapakaa katika maeneo mengine ambayo hayajashika moto. Eneo la wakala wa ufundi na umeme wa serikali katika manispaa ya Moshi. Eneo hili limeanza kuungua kwa takriban dakika 20 zilizopita, na kama ambavyo unaona moto unazidi kuwa mkubwa, na huko ndani ni sehemu ya gereji ya serikali ndipo ambapo unaungua. Eneo hili pia ndipo ambapo kuna kisima cha mafuta cha serikali, na jeshi la polisi linafanya juhudi za kunusuru eneo hili ambalo limepakana pia na ofisi za TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Na sasa eneo hili ambalo linawaka ni sehemu ya gereji ya serikali, lakini upande wa pili wa gereji hii kuna kisima cha mafuta ambacho pengine moto ukifika huko ndipo itakuwa hatari zaidi. Jeshi la uokoaji na zimamoto linazidi kufanya juhudi zake licha ya kwamba vifaa vimekuwa vichache, kwa maana ya kwamba gari la zimamoto ni dogo ukilinganisha na ukubwa wa moto wenyewe. Upande wa pili kuna magari mawili ambayo tayari yamekwisha teketea kwa moto mpaka muda huu hapa, na mpaka muda huu hapa jeshi la zimamoto linazidi kufanya mawasiliano na TPC, kiwanda cha sukari ambacho wao wamekuwa msaada mkubwa katika utoaji wa gari kubwa la lita kadhaa ambazo zinaweza kusaidia kuzima moto huu, na mpaka sasa bado moto ni mkubwa, lakini pia eneo hili ambalo kama unavyotazama ni kwamba bado moto unazidi kuongezeka badala ya kupungua. Kwa hiyo tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na moto huu na madhara yake pia pale ambapo mamlaka husika zitatoa taarifa kamili juu ya tukio hili.